Sick. Wale walikuwa na my testimony last Sabbath. I was just out of theater for 3 days. Hiyo ni siku ya 4. So watu wakaenda matanga, pastor amezikwa. Let me tell you a story. Ya kwamba pastor mke wake alikuwa amekuwa na transfer kwenda Meru, just some days ikaisha tu kidogo hivi, pastor amekufa. So mwanamke huyu anatafuta transfer back to Embu. Anasema nitafute transfer angalau niende nikae karibu na familia. Yeah, the Peninas. Peninas in the church. Boss wake alisimama akashika hivi akamwambia, yani unatulilia sana, kwani wewe ndio umewahi kwa hii dunia? Friends, inafika mahali kitu inakuuma vizuri, ndio mtu anasimama na tena anapiga kabisa, anasema, yani unalia unafikiria wewe ndio umeifiliwa, kwani watu wengine hawajaifiliwa? This lady, she has been on her knees, analia ile hata sijui mimi, hata sometimes I talk to her nashindwa ninamwambia nini. Kwa sababu gani? The Peninas, wale ambao wako kanisani kuchungulia ile kitu ambayo inakuuma, na hapo ndiyo anasema ya kwamba hapa siondoki, siondoki. Lakini Mungu anasema ya kwamba call unto me, hallelujah. Call unto me, hallelujah. Ya kwamba utakapomuita Mungu atakujibu, na akisha kujibu atakuwekea hedge, hallelujah. Wacha nikwambie, hata ukiwa tasa, kwani imejiandika wapi ya kwamba huwezi endelea kuishi duniani? Peninas in the church. Peninas in the church. We gossip like nobody's business. We talk about our youth. Unaona kijana ako kanisani amefika miaka 35. Unajua sisi ndio tunawajua na miaka yao na tunawajua kule waliozaliwa. Akifika 27 hajaona, 29 pastor anapofika 40 basi wanasema huyu hata tamaa hana. Na ninakuuliza wewe ulisoma biology ikakwambia ya kwamba kuna mtu anaumwa bila tamaa? Halo? Kuna mtu akona mambo kama hayo? Haiwezekani. Lakini unaona kijana huyu yuko kanisani na ameshikilia, unaanza kumwambia naomba tukupe hata njia ya kupata hata watoto nje ya ndoa hivi kwamba uendelee. The Peninas in the church. Mama moja rafiki yangu, siku moja nikakuwa na retreat ya wamama fulani Nairobi hii, tulienda Mombasa. Nikiwa Mombasa, I gave them my testimony. Akasimama akasema, alinishika tu miguu hivi akasema, jamani niombee Mungu anisamee because I have been tormenting my daughter-in-law kiasi ya kwamba hata mimi sijui kama inafaa niwe kanisani. Na anayesema hivyo ni kiongozi wa mama kanisani. Haleluya. Haijalishi ya kwamba wewe ni kiongozi wa aina gani, shetani akikushika uwe narrow minded, you will talk of anything, you will do of anything. Wale ambao wanajua ya kwamba nani kwake kuliolewa jana, hey, wacha tuone, wacha tuone, wacha tuone. Ikifika next month anaanza kusema huyu msichana vile nilikuwa namjua, nilimjua, nilimuona, nikamuona. Naomba nikwambie hivi, wakati Penina alisimama kumwezesha Ana kuona ya kwamba ni uchungu. The book called Patriarchs and Prophets page 411 inasema hivi: To Hannah, hope seemed crushed and life a weary burden. Yet, she met the trial with uncomplaining meekness. Hallelujah. Hallelujah, wapenzi wa Bwana. Ya kwamba kwa Hana ilikuwa ni mkuki mchungu ndio, lakini she never retaliated. Hello? She never said back. The only thing was yeye alikaa akajililia mwenyewe, na she was able to bear the burden with uncomplaining meekness. Lakini sisi ni nani kanisani? Wakiniita tasa, mimi nawaita ile ingine. Wakiniita punda, nawaita mateke. Tunaenda hivi na hivi. Shetani ametuweka kama Penina ndani ya kanisa. We want to retaliate. The Spirit of God does not have a place in such a people. Haiwezekani. When you ask of the Lord, when he will be able to come and do something, wewe kaa ndani ya Roho Mtakatifu afanye nini? Akuongoze. Sikia. Verse 7 nasema ya kwamba and as he did so year and year, na Penina akaendelea mwaka wa kwanza na wa pili na wa tatu na wa nne. Unaposoma verse hii, ni ukweli ni kwamba haikuwa mwaka moja, haikuwa mwaka moja, haikuwa miezi miwili, it was year after year. Lakini particularly verse 7 inasema ya kwamba as he did so year by year, when she went up to the house of the Lord, so she provoked her. Therefore she wept and did not eat.
Nilisema hivi, in Shiloh walikuwa wanaenda kwa furaha, ni kukula na kufurahia. Lakini mwanamke anaitwa Penina ameangalia mwenzake, ameona ya kwamba huyu mwanamke nitamwambia maneno kiasi ya kwamba atakaposimama hakuna mahali anaenda. She provoked her and she wept and she cried and she did not eat. Hallelujah. Ha, sikia ya kwamba unapomuona Hana, hata kama ni wewe unaambiwa mambo kama haya, unafanya nini? Unafanya nini wapendwa? Unafanya nini? Kwa sababu Hana amesikika ya kwamba sasa imepita, particularly this year. Penina alikuwa amemprovoka Hana siku zilizopita, but particularly this year alikuwa amepita. And that is the same year that God answered. Hallelujah. Huo mwaka wakati Penina alikuwa amechachachacha kama BCB, hapo hapo ndio shetani alishindwa na Mungu akasimama. Hallelujah. Verse 8 inasema ya kwamba then Elkana akaja kwa mke wake akamuuliza, Hana, mbona unalia? Kwani am I not better than the 10 sons? Wacha niwaambie, there are some issues in Christian walk that they lie deep down in my heart. They are, yani bitterness ya hiyo kitu ambacho ninapitia, I bore it by myself. Hallelujah. Mimi mwenyewe ndio ninaelewa. Nikianza kuambia ya kwamba the other Sabbath, nikiwaambia ya kwamba I have been in and out of theater 3 times. Hakuna mtu anaweza sema kwani hiyo ni kitu anatuambia. It is me who understands what is paining me. Na ndio maana when I will make a prayer before God, when I will move before God, I will remove with that bitterness from my heart. And when I will present my request before God, in no minute God will answer. Hallelujah. God will answer. Sababu gani? It is that faith, that struggle ndani yangu ambayo nimekubali inisukume nisonge mbeleni mwa Baba. Some Peninas in our lives, they are there to propel us in our faith. Hallelujah. Yes, some Peninas, they must be there for us to grow spiritually. Some Peninas, they must be there in our life. Yule mwanamke, I am paraphrasing as I go, so follow me. Verse 9 nasema ya kwamba Anna, he rose up na after eating na akaenda Shilo akaanza kuomba. Akiwa pale mahali pa kuomba, sikia tena verse 10. As she was in bitterness of soul and prayed unto God and wept so. Sister White anasema katika kitabu hicho tumesema Patriarchs and Prophets, anasema page 411, anasema ya kwamba Hannah's prayer, naomba usikie vizuri, Hannah's prayer was unheard by mortal ear. Masikio ya kawaida ya binadamu haikuwa inasikia maombi ya Hannah, but it entered the ear of the Lord of hosts. Hallelujah. Ya kwamba binadamu watakapokosa kusikia, binadamu watakapoona ya kwamba unawasumbua kwa kuambia ya kwamba niombee hili na lile, our God's ears, they are open. Hallelujah. Umwambie nani? Mwambie Yesu sumbuko lako, yu rafiki amini. Hakuna rafiki kama yeye, mwambie Yesu pekee. The burden that which she bore. Huyu mwanamke anaitwa nani? Hannah. She could only cast upon the Lord. Hallelujah. Wapendwa, naomba ya kwamba usiwe unaingia kanisani kwa sababu you want to feel, unataka kuona ya kwamba wengine are they feeling pity about you, wanakuhurumia kwa sababu unapitia shida moja ama nyingine. The only person, the only being, the only one anasema ya kwamba the Lord is his name, ndiye atasikia maombi yako. Hallelujah. Na ndio maana Hana akaingia akamwomba Mungu na akasema hivi, verse 11 akasema, and she vowed a vow and said, O Lord of hosts, the Lord is his name, if thou will indeed look on the affliction of thine handmaid and remember me and not forget the handmaid, but will thou wilt give unto thine handmaid a man child, then I will give him unto the Lord of all the days of his life, and there shall be no razor come upon his head. That one, that one. Sikiza wapendwa. I am an African woman. I come from an African society. Ukizaa watoto wasichana, hauna watoto. Hello? Uko na matawi. Hello?
Sijui uko na maharagwe, I do not know. Lakini African men in African shoes, aha, amevaa rongi iko na miguu moja na ingine. They do not regard watoto wanaitwa nani? Akina mimi. Ndio maana mimi yule elder aliniangalia hivi akasema, huyu msichana mbona hata kutumia mwanaume? Aka kasichana kanaweza simama akatuhubiria haka. Because in African setup watu wanajua mwanaume mtoto ni nani? Wanaume hamjambo. Wanaume hamjambo. Hehe, nyinyi ndio watoto wa ufalme wa dunia, lakini sisi tunaenda mbinguni. Haleluya. Hey, Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Wanadamu wamejawa, they are narrow minded. Unazaa mtoto kisha unamtupa. I was working in an health facility somewhere, tukazalisha mama mmoja. Huyu mama ako na number 1, 2, 3, 4. Sasa anazaa mtoto wa tano. Mume wake alipomleta akamwambia hivi, on my hearing, sitaki kuambia kitu yenye sikusikia, akamwambia hivi, leo ukizaa mtoto msichana umwache hapo, you come back home. My friend, it pained me. Do you know what? Huyu mama alizaa watoto mapacha tena wasichana. Unaenda wapi? Unaenda wapi wapendwa? Where do you go? In an African society ya kwamba unaomba, unapopewa unaambia Mungu ya kwamba mimi sikuwa na haja na hiyo Mungu, sitaki. In the time of Hannah, it was even more than what we see today. Sababu, it was believed a generation will continue with a what? A boy child. Na walijua ya kwamba pasipokuwa na mtoto mwanaume, ndio Hannah akasema hivi, Mungu, ninajua ya kwamba sina mtoto, lakini ninaomba ya kwamba unikumbuke, na ukinikumbuka unipe mtoto wa nini? Utoe shida na ujinga zilizo katika akili za watu. I have a friend of mine. She's a Kikuyu. I know Sister Cyprian knows her. She's married by a Kale man. Alienda kwa familia ambayo hakuwa anatajika, hata hawamtaki. Unajua kuna dhana, naomba msinishike vibaya. Kuna nini? Kuna dhana inasema ya kwamba Wakikuyu, keep a distance, keep a distance if you want to go well. So hii familia, this is the only man. Hii ndio mtoto wa pekee, mtoto wa nini? Yule mtoto anaitwa generation after generation, ni yeye peke yake. Basi akaolewa katika familia hii. Na alipoolewa, miezi ya kwanza akashika mimba na ikatoka. My friend, I cried before God. Nikamuuliza Mungu, mbona unaniaibisha? Because this one sijui ilikuwaje. I did not know God was preparing me for a great thing because they are my friends. Niliambia Mungu hivi, Mungu, ukikubali msichana huyu ashike mimba tena, mpe mtoto mwanaume. Watu wa familia hii funga midomo yao. Do you know what happened? Boom, ninth month alipozaa, the first simu napata kutoka mahali fulani, naambiwa mtoto ni nani? Ni mwanaume. Hallelujah. Walifunga wote nyumba, wakaenda kutembelea yule ambaye wako wanamtaka. When God will bless you, he will bless you abundantly. Hallelujah. He will speak and people will be able to see. Nimesema in the previous days ya kwamba we ask God, tunapoomba in the prayer box, kila mtu aleta maombi yako kwa prayer box. We have been praying, but when God will answer, it will be everybody will be able to see. It will be evidence of the faith that you manifested in the prayer box. Hallelujah. Mwanamke huyu Hana akasema ya kwamba nipe mtoto, na ukinipa mtoto mwanaume I will give him to you. Sikia wapendwa, Hana akaongea. Elkana alipomuona Hana akiomba, akaanza kumwambia, wewe mwanamke, wewe mwanamke, mbona umekunywa? Let me tell you, in those times religion ilikuwa ni kama ni kawaida tu, ni kama ya sasa. Watu wanaingia kanisani, hujui ni wasabato si wasabato. Wanaingia kanisani unashangaa, hawa pia wamekuja kuabudu, hawana nguo na wako kanisani. Yaani wako Babiloni kidogo na wako kanisani kidogo. The same thing was happening during Hannah's time. Na Elkana alipomuona akaanza kumwambia, umelewa? Akamwambia, no, no, sijalewa. Lakini mtumishi wako huyu, I am pouring my heart to Jesus Christ. Na alipotoka hapa akamwambia ya kwamba go and you be blessed. I am told verse 19, kama huku unanifuata shauri yako, verse 19 nasema ya kwamba and they rose up in the morning early and worshiped before the Lord and returned and came to their house in Ramah. And Eli knew. Wale wamesoma Biblia, you know what that one means? His wife. And the Lord remembered her. Hallelujah. The time Peninnah will be striking, that is the time the Lord will remember you. Hallelujah. And when she was remembered, what happened? Wherefore it came to pass During the seasons and the times of life, ikakuwa miezi 2, 3 na 4, hataki sukuma, hataki spinach, mara nyingine hataki maziwa. Ilipofika mwezi wa 9 ndio hiyo anasema ya kwamba wherefore it came to pass when the time has come out, when the time was come out after Hannah and conceived, and she bare, hallelujah. And he called his name who? Samuel, saying, I asked him of who? That is where my sermon title is coming from. When you ask of God, the Lord hears. Hallelujah. When you ask from God, the Lord remembers. Hallelujah. Na ni wakati wote ambapo mtu amesimama mbele ya Mungu, Mungu mwenyewe anasema ya kwamba this is my generation. Na do you know, yule mwanamke alisema ya kwamba ukinipa mtoto wa kiume na unipe mtoto, nitamtoa kama kafara atumike hekaluni mwako. Sikia, the challenge comes, and those who will be here in the afternoon, I'll be talking about the challenge of vowing before God and you are not able kutimiza. Come in the afternoon. Usifikirie kila kitu nitasema in the divine hour. Lakini Hana akapeana. Naomba niwaambie hivi wapendwa, when we ask faithfully before God, ndio maana anasema ya kwamba I am the Lord and the Lord is my name. The one who establishes, the one who forms. Unajua unapokuwa una mtoto, mtu anakuambia ati mbona hujazaa? Nani hapa ako na uwezo wa kuweka mtoto ndani ya mwingine? Do you know hata vile wanatengenezwa ndani ya tumbo ya mama yake? You don't know. I have a friend of mine. Unajua kanisa la Wasabato ni kanisa mzuri. By the way, hata Mungu niambia niko smart. Am I smart? Hallelujah, Bwana asifiwe. Huyu mwanamke alikuwa kama mimi. Akaingia kanisani, amevaa kabelt kake kama haka kakangu hivi, hello. Na unajua kabelt, unajua nimeweka hivi ndio kawafunike macho muone niko na karedi mahali. Haleluya. Akaingia kanisani. Alipoingia ameolewa kwenye kanisa hii ni miaka 3. Mwanamke mkubwa kama Deborah. Unajua Deborah ni rafiki yangu. So when I'm using her, mimi siogopi. Akaja akamguzaguza kwa tumbo akimwambia, why unavaa belt mpaka saa hii? Tunafaa kuona belt umetupa kando, umetupa mbegu. Haleluya. Peninnahs in the church. You hurt where you know that you are not able to create. You hurt where you know ya kwamba huyu mwanamke ni wa aina gani. Anamwambia hiyo belt ungekuwa umerusha kando. Mimi sasa niwaulize, nikiacha kuvaa hii belt, si hata hii nguo maybe inaweza kuwa inanivaa. You never know. Peninnahs in the what? Now it is our time to give God a listening ear. When Peninnahs are speaking, sisi tunamwambia nani? Tunamwambia nani? And when you make a vow with Jesus Christ, He will always come down and give you power. Hallelujah. A testimony as I cross. A testimony as I cross. Na hii testimony watu wasilie. I am married for 16 years. Hello. Kuna watu walikuwa wananiuliza juzi, si ukishaona niko na daughter mpaka niko na grand. Sasa si unajua tu mimi si mtoto. I am married for last 16 years. Karibu ninakanyaga, pastor naingia mwaka wa 17 kesho kutwa, nitakuita anniversary nyingine hapo hapo. Hiyo ya 20 ndio inakuwa mzuri. So I was married in the year 2006. And when I was married, I am a Kisii, married in Luoland. The church spoke against each other tribe. Wakiulizana, wewe ukuona mtu wa kwenu? Na hao wanasema sisi hatutaki msichana wetu olewe kwa Wajaluo. Wajaluo wanasema sisi hatutaki muoe kwa Wakisii. The church literally it is split to two. Ikakuwa Wakisii na nani? And I remember mama mkubwa kama Mrs. Osua akakuja kwa mama yangu akamwambia, wewe ni kitu gani inakusumbua na Wajaluo wenye? Hiyo ingine simalizie. Ehe, Wajaluo wenye. And I thank God for my mother who stood like a Christian. And I always say my mother is my mentor. Akasimama akasema huyo ni msichana amechagua na afanye vile mapenzi ya Mungu yalivyo. Hallelujah. Nikaolewa mwaka 2006 mwezi wa 4 23. Hallelujah. Anza kunihesabia sasa. Basi ilipofika mwezi wa kwanza wa pili, my mother passed. Wale walikuwa nikitoa testimony last Sabbath. My mother passed when I was only barely 2 months in my marriage. It hit me like never before. Mimi nilikonda, I was 36 kgs. I was walking, kichwa tu ndio unaweza ona uone kama mtu anatembea, lakini mimi mwenyewe unioni. Nikipita gari ikipita na mimi gari inanibeba tu kwa sababu ile upepo wa nini? Wa gari. I walked in stress. And people Wakaanza kusema, when I was going to bury my mother, pastor, mtu mama mmoja akaja akaniambia, "Edna, are you pregnant by any way? Sisi huko kwetu kwa Wakisii, ukiwa pregnant you do not take soil na urushe kwa kaburi, you don't do that." Nikamwambia hapana. And I heard them speak behind me, wanasema huyu hata hakuna kitu anaweza fanya. I heard them speak. I am bereaved.